Kituo cha Utafiti wa Kilimo nchini TARI kimechagua eneo la viwanja vya maonyesho ya Nane Nane vilivyopo kata Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu kuwa kituo cha uenezaji wa teknolojia ya kilimo ili kuwezesha wakulima kupata huduma za kilimo kwa mwaka mzima. Amebainishwa na Mshagrei Shika kutoka TARI Dodoma kwenye kikao cha maandalizi ya Nane Nane kilichofanyika kwenye jengo la mkoa wa Simiyu lililopo kwenye viwanja hivyo, na kuongeza kwa kutambua hilo ameamua kuongeza eneo la vipando kufikia ekari 3. Aidha ameongeza kuwa mbali na kituo endelevu kutakuwa na vifaa mbalimbali na duka la mbegu zinazalishwa na TARI na litasaidia mkulima kujifunza na kuuliza chochote ambacho kinahusiana na kilimo.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania imepitisha kituo cha Nyakabindi kuwa ni kituo endelevu cha usambazaji wa teknolojia za kilimo, yani Agriculture Technology Transfer Hub. Kwa hiyo kituo hiki kitakuwa ni endelevu na maonyesho hata yanapoisha ya Nane Nane, sisi TARI tutakuwa tunaendelea kuonyesha teknolojia za kilimo kwa njia ya vipando shambani na kwa maelekezo yoyote yale ambayo mkulima atakuwa anahitaji. Tunatarajia pia kuwa na duka la mbegu katika kituo hiki cha Nyakabindi, lakini pia duka la bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Utafiti Tanzania. Kituo hiki tunatarajia kwamba kitasaidia sana wakulima wa kanda ya Mashariki, kwa sababu kanda ya Mashariki ina vituo viwili vya utafiti, TARI Ukiriguru inayohusika na pamba na mazao ya mizizi, yani mihogo pamoja na viazi. Lakini pia tuna kituo kingine kiko Maruku Bukoba, kinashughulika na mazao ya migomba, maharage na mazao mengine. Sasa inakuwa ni vigumu kwa wakulima kutoka mfano Mara kwenda Kagera au kutoka Mara kwenda Mwanza kule Ukiriguru. Lakini ni rahisi kuja hapa Nyakabindi, na kwa ajili ya kituo hiki mkulima anaweza akapata majibu ya maswali yake.
Mtawala mkoa wa Simiyu amesema maandalizi ya Nane Nane yamefikia 70% na kuongeza kuwa kwa upande wa vipando umefikia 75%. Mbali na hayo, ameomba viongozi wanaotoka kwenye mikoa inayounda kanda ya Ziwa Mashariki wakiwemo wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji kuhudhuria kikamilifu kwenye vikao vijavyo. Kuhusu mambo ambayo bado hayajafanyiwa kazi, Sagini amesema kuwa ni ukarabati wa miundombinu ikiwemo maji, barabara na umeme.
Waandishi wa habari mnafahamu tumekuwa na COVID-19 tangu mwezi wa tatu, umeathiri sana utendaji wa majukumu yetu, mikusanyiko ilitakiwa ipunguzwe na kwa kweli hatukuweza kukutana. Lakini kinachonitia faraja mimi kama mwenyeji ni kwamba taasisi mbalimbali za sekta ya kilimo zimekuwepo hapa tangu mwezi Machi, na ndio maana mtakwenda kuona vipando vimeshaanza kupendeza kwenye maeneo mbalimbali. Sasa wito uliotolewa leo ni kwamba maonyesho haya ili yafane, kuna maandalizi muhimu yatakiwa yafanyike, ikiwemo barabara. Mtaona baada ya mvua kubwa kunyesha imeathiri miundombinu ya barabara, zinatakiwa zirudishwe kwenye hali yake ya kawaida. Lakini zipo gharama za miundombinu ya umeme, maji ambayo pia tumeijadili kwa kina pale na kukubaliana kwamba lazima wadau wetu watoe michango mapema iwezekanavyo ili shughuli hizi ziweze kufanyika. Kiwango cha maandalizi tulichofikia, kwa sababu maandalizi ili kufanikiwa ni mipango. Kwa mipango tuliyoweka ndani ya mwezi mmoja uliobaki tutakuwa tumefikia kabisa maandalizi ya kiwango cha juu kabisa, lakini kwa sasa tuko kiwango cha 70%.
Awali akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima, mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Mtemi Msafiri ameuhakikishia umma kuwa maonyesho yatakuwa bora zaidi, huku akizitaka halmashauri zote ambazo hazijaanza na zile ambazo maandalizi yake yanaenda taratibu kuharakisha na kuhakikisha yanakuwa ya kuridhisha.
Kwa hiyo tumeazimia halmashauri zote ambazo hazijaanza vizuri yale maandalizi au maandalizi yake yanakwenda kwa taratibu, basi wahakikishe wanahamishia watumishi wao hapa kuhakikisha maandalizi yanakuwa ni ya kuridhisha, na wanasimamia vipando vilivyopo kwenye maeneo yao ili wakulima watakapokuja kujifunza waone kweli ni kilimo ambacho wanatakiwa wajifunze kwa ajili ya kuongeza tija kwenye kilimo chao cha kila siku. Wananchi wajiandae. Tunajua katika maandalizi hapa, ndio maana unaona hata leo kikao kilivyofanyika, tumekifanya kikao kwa kuzingatia taratibu na maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Kwa hiyo hata watakao kuja kwenye maonyesho haya, tutahakikisha kwamba tahadhari zote na maelekezo yote ya wataalamu wa afya zinafuatwa kwenye maeneo yote ambayo shughuli hii itakuwa ikifanyika.
Kanda ya Ziwa Mashariki inaundwa na mikoa mitatu ambayo ni Mara, Shinyanga na mwenyeji Simiyu, ambapo maonyesho ya kitaifa yatafanyika mkoani hapa kwa miaka mitatu mfululizo, yakiwa na kauli mbiu isemayo kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Nikiripoti kutoka eneo lililopo viwanja vya maonyesho ya Nane Nane, kata ya Nyakabindi, wilayani Bariadi, mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringiraki.